Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada, mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa jijini London nchini Uingereza, nikikuletea vipindi hivi kutoka katika hizi studio zetu za TanAfrica TV. Na leo tunakwenda kuangazia tunarudi pale katika lile jengo ambalo tuliweza kuambia kwamba ni jengo imara kabisa, liko nchini Norway kwa ajili ya kuhifadhi mbegu za asili za kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Na jambo ambalo sikulisema ni kwamba sikulisema hapo mwanzo ni kwamba ni kile ambacho kimetolewa na taifa la Norway, uwezo wa mataifa mengine kwenda kuweka mbegu zao pale bila kujali itikadi zao, na si mataifa tu peke yake, hata makampuni. Na ndio maana unaona makampuni kama Biotech ambayo yanakuja na udhalimu wa kutudanganya Tanzania dhidi ya mbegu za kisasa, huku wakichukua mlango wa nyuma wakitoa mbegu zetu za asili, na wao wanakwenda kuzihifadhi kule. Wanapozihifadhi, itafika wakati ni kwamba wao ndio wanaweza wakawa supplier wakubwa wa chakula duniani kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu ya kuwa na idadi kubwa ya mbegu walizozihifadhi, tena na ni mbegu za asili na ni mbegu ambazo ni organic, huku wakituacha sisi na makapi na takataka hizi za mambegu ambazo wametuletea, ambazo wanaziita mbegu za kisasa, na baadhi ya wasomi wetu wanazipigia chapuo bila aibu na wala bila kuona haya kwa Watanzania. Sasa basi, nataka nilielezee tena ili eneo. Eneo hili kwa mara ya kwanza lilitengenezwa mwaka 2008. Kabla ya mwaka 2008 hili eneo halijawahi kuwepo. Eneo hili lina uwezo wa kuhifadhi mbegu bilioni 2.25, na mpaka sasa mbegu ambazo zimehifadhiwa ni zapata milioni 1 tu. Mataifa yaliyohifadhi mbegu hasa kutoka katika bara la Afrika, kuna taifa moja tu ambalo ni la Nigeria peke yake. Wako watu wanasema kwamba Tanzania na wao wamehifadhi mbegu katika ile nchi. Nadhani kuna bwana sema amehifadhi mbegu za miti fulani. Nataka niseme hii habari haina ukweli, kwa sababu Tanzania hii habari inazungumzwa kwamba ni ya miaka 80 ya Tanzania kuhifadhi mbegu, wakati hili swala limekuwa hapa, hili jengo limetengenezwa hapa mwaka 2008. Na kitu kingine ambacho nataka niseme ni kwamba miongoni mwa zile nchi ambazo zimehifadhi tayari pale mbegu zao ni pamoja na Canada, Marekani, Nigeria, lakini kuna nchi ya Pakistani nayo wamefanya vile, Korea Kusini na Korea Kaskazini. Nchi zote hizi zimeweza kuhifadhi mbegu zao wakielewa kabisa umuhimu wa mbegu za asili, kwamba inakuja nyakati hizi mbegu za asili zitaondoka, na zitakapoondoka basi kuna sehemu ambapo wanaweza kuzipata na kuweza kurudisha mazao yao kama ilivyo desturi. Upande mwingine ambapo mkitaka kujua umuhimu wa hizi mbegu, katika taifa la Syria pamoja na Iraki, maghala yao yalifanyiwa uharibifu mkubwa sana wakati wa vita, na Syria walifaidika baada ya kurudi na kwenda kuchukua mbegu zao za asili ambazo walizihifadhi pale za zao fulani na kwenda kupata tena lile zao kama ilivyokuwa desturi. Pamoja na taifa la Iraki yalitokea hayo. Sasa basi, leo hii wakulima wetu Tanzania, iko sheria inayowazuia kuhifadhi mbegu kupanda msimu ujao. Tulishaizungumza hiyo sheria katika kipindi chetu kilichopita, na hii ni kazi ambayo inafanywa na hiki kitengo cha Political Action Committee cha haya makampuni yanayotengeneza mbegu za kisasa, yani Biotech pamoja na kina Monsanto. Sawa, wanafanya kazi ya kupitisha fedha katika maeneo yanayotengeneza sheria ili waweze kutoa fursa ya kuleta mbegu hizi za kidhalimu na kuziacha mbegu zetu zenye thamani zikaondoka. Sasa ifike wakati, ikiwezekana, sheria hii ifanyiwe marekebisho, ibadilishwe haraka iwezekanavyo, ili Watanzania waweze kuweza kuhifadhi mbegu zao kama ilivyokuwa zamani, ili waweze kupanda katika msimu ujao. Na sheria hii bado haijawekwa wazi kwa wakulima, ila ipo. Tulishasema ipo na tulishaitaja ipo. Haya, upande mwingine, wanaofaidika na haya makampuni ya biotechnology ambayo yanatengeneza hizi mbegu za kisasa, sawa, hawataki kusikia hizi habari, hawataki kusikia kwamba hizi mbegu zina madhara, hawataki kusikia kuna watu wanajua upande wa pili ambao wao hawataki kuusema. Sasa kitu ambacho nataka niseme ni kwamba Tanzania, Sasa hivi ikiwezekana tupige marufuku harakati zote, tafiti zote zinazofanywa katika vyuo vyetu zinazodhaminiwa na hawa wakina biotech hawa, wakina Rockefeller hawa, wakina Monsanto hawa. Pigeni marufuku tafiti zao zote. Tulikuwa na tafiti zetu zinazofanywa na wanavyuo wetu, wasomi wetu. Hizo tafiti ziliendelea kuwepo. Lakini hizi niliwaambia, katika hizi mbegu za kisasa kuna kinasaba kinaitwa upper side gene ambacho kazi yake kubwa ni kuharibu uzazi, si kwa watoto wa kike, si kwa watoto wa kiume. Baada ya generation 3 ni kwamba tunatengeneza taifa ambalo ni jangwa na taifa lenye kujaa matasa na magumba. Nilishazungumza hili na utafiti huu ulifanywa katika taifa la Urusi, utafiti ambao ulithibitisha kutokana na yale mapanya ambayo yalifanyiwa huu utafiti. Sasa basi, leo nakuta msomi anakuja kutuambia kwamba tafiti zinazofanywa hizi sijui kabichi haikuweza kuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kabichi ilikuwa tu ni majani, imeleta sasa genetic modify, imeleta shape nzuri za matunda. Hatuhitaji hicho, tunahitaji lishe bora. Shape nzuri na sio lishe bora, huo ni uharibifu. Tunachohitaji ni lishe bora ambayo inaweza kuleta manufaa katika mwili wa binadamu. Mimi nisiseme mengi. Picha hizo ambazo mnaziona ndio picha ambazo za lile jengo la Svalbard ambalo liko pale nchini Norway, na huko ndio ndani kama mnavyoona hizo shelf ndio hivyo zilivyopangwa, na nafasi bado ipo. Mbegu ambazo zimehifadhiwa mpaka sasa ni milioni 1 tu. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa London nchini Uingereza. Nikutake wewe uungane nami katika kipindi kijacho. Asante sana.